Subscribe Miujiza TV.
Kwa kawaida ukiniona mimi jua mtoto wa mama ameenda kundini, kwa sababu wakubwa tumeambiwa tucheze tunavyochezaga, alafu watoto wasifanye mambo makubwa ambayo ameyasema. Mimi naitwa Biva Fresh Kiruma, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Sajo nyuma ya kamera, lakini niko na mashabiki wawili, Zuena Platinum pamoja na Shetani wa Young Africans. Story ni moja tu, kuelekea ligi, kuelekea michuano, kuelekea mambo mbalimbali ya kiburudani. Shetani wa Yanga, sogea tupige story brother hapa. Achana, sogea tupige story hapa.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia Baba Rabiat, Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, nashukuru Mwenyezi Mungu nina amani ya kutosha.
Baba Rabiat. Mambo vipi?
Kwanza kitu kimoja ninachokiongea tu ni kila siku nakiongea, watu wa Dar es Salaam wote tumshukuru Jumanne Muliro anaotuletea amani Dar es Salaam. Sasa hivi vibaka majambaza hakuna. Juzi Zuena alichukua milioni 20 akaziweka kwenye rami, asubuhi kazikuta.
Yaani Zuena
alichukua milioni 20 akajaza kwenye rami, kazikuta, maana kuna usalama wa kutosha. Zuena, Jumanne Muliro kamanda wetu anaotuletea amani, unamuongeleaje kamanda wetu Jumanne?
Kanyaga kama za hapo hapo. Zuena, tuanze hapo, shetani amekwambia unamzungumziaje Jumanne Muliro?
Jumanne Muliro lazima tumwekee maombi makubwa sana, cha kwanza, maana ameweka ulinzi mkubwa Tanzania sana. Tunalala hata sifungi mlango mimi nyumbani, sifungi mlango, nalala mlango wazi.
Samahani kaka, mtu kama Maulidi Kitenge ana mali za kutosha, Wasafi akina Diamond na mali za kutosha, hawalalamiki, wanakuambia tuone majambaza, tuone vibaka, mpaka maskani wanakuambia hatuoni chochote kwa ajili ya kamanda huyu Jumanne Muliro. Ashai kupiga push up milioni 1 na mkono huyu, ashai kupiga mtu wa umeme akaupasua mkono mmoja. Jumanne Muliro sasa na mabondia 30. Mwenyezi Mungu, naomba Jumanne Muliro umlinde, azidi kulinda Dar es Salaam.
Shetani, unajua Zuu ni timu gani?
Zuena nilikutana naye akaniambia ni Simba, lakini mrembo kama huyu, star mkubwa kama huyu Afrika, anapenda ubaya ubwela, yani umepotea Zuena. Toka kule Emediali yule anawadanganya, usidanganyikane na ile pointi moja, mguu mmoja wazizikiwa kushoto, nasema kikosi chote cha Yanga Tanzania.
Zuena, unamsikia shetani?
Yaani nilikuwa namuona kama ana akili, yaani alianza vizuri kwa akili za maana, kama ni mtu, kumbe ni chizi, tulikuwa tuna chizi. Hivyo hiyo Yanga ni timu ya kuongelea Yanga, eti Yanga, eti mimi anaisha eti niamie Yanga, mimi nimekuwa sina akili. Yaani mbona wako Yanga wote ni wajitambua, wako Simba. Watu wenye hela zao tuko Simba, tumepoa tu. Acha Yanga pige kelele sio nini nini, mimi siwezi kuhamia nani Yanga. Labda ndio nimekufa.
Wanasema wana hela bwana.
Na hela, subiri kwanza. Nataka nitajie ni timu gani miaka iliyoisha iliyopigwa goli 5. Ni timu gani iliyopigwa goli 5?
Msimu upi?
Msimu ulioisha.
Okay. Zuu ni timu gani iliyofunga goli 5 msimu ulioisha?
Msimu ulioisha, tuongee msimu wa sasa. Hata robo hajafika hawa Yanga. Msimu ulioisha wewe.
Kwa hiyo wanaitwaje kama robo hajapiga hawa? Wa kukwama kwama?
Watu yani wakufa kufa kwa makwama. Yani ni bora hiyo timu ya Yanga si ibadilishwe, si yani si ibadilishwe, si ifanyweje au itolewe Tanzania isiwepo kabisa. Yani Yanga ni kujipa stress, kuwa Yanga ni kujiua mapema, kuwa Yanga ni kujikonesha, kuwa Yanga ni kujidhalilisha. Mwanaume mwenye akili hawezi kuwa Yanga. Huyo
Shetani, maneno magumu hayo bwana. Maneno magumu hayo.
Unajua mimi nataka niwaambieni madaktari bingwa, itokee daktari bingwa aende kwa Zuena akamtibu akili. Zuena atakuwa ameharibika kisaikolojia. Unajua ni kwa nini naongea hivyo?
Sijui.
Alipigwa goli 5. Huyu Kibu Denis anaona vidonda vya tumbo. Simba hamna chochote. Simba ni mbovu. Simba imeingia kwenye nani robo kwa ajili ya mazoea. Yaani wewe mwangalieni mchezaji kama Max. Max mmoja anafanya kikosi chote cha Koro.
Max
mmoja ni sawa wachezaji wote wa Simba.
Kwa hiyo kwamba Max tayari anaiziba Simba nzima.
Nzima.
Shetani, una uhakika na maneno yako?
Nakwambia wachezaji wa kike wote wanaoshabikia Simba wataharibika kisaikolojia. Simba kuna nini mle? Ateba mfupi kinu kirefu. Kuna nini mle? Zuena wa Diamond Platnumz, nakwambieni ukweli. Kama unataka sukari,
sukari.
Unajua mimi sikuongea sana na watu ambao wana siwezi kuongea nao sana. Huyu kaka nadhani amepungukiwa akili kubwa sana. Yaani ni kichaa. Siwezi kuongea na watu wapumbavu, nimeishia hapo. Simba ndio nitazikwa nayo, nitakufa nayo. Wacha waishi Yanga watakufa mapema. Ndio maana anakomaa huyu. Wewe unaona Tobosi, unaona mwenyewe ushaona au unaona maswali gani unauliza?
Wanasema timu inajitafuta tafuta.
Simu hajitafuti, ile timu hajitafuti, ishajipata ndugu yangu. Tulia, mtaona wenyewe. Mimi siongei sana. Ongea na
Shetani, mwanadada kama Zuena Platinum kushabikia Simba, wewe unamshauri kitu gani?
Mimi namwambia Zuena kapotea kabisa kule ni, yani mastaa wote Tanzania, mastaa wa kike wote.
Wazuri wote wako Yanga. Shilole yuko Yanga, marehemu Dida Mashamshamu Yanga, wote kasoro star moja mo namuona anajielewa, yani ndio star mkubwa kuliko masaa wote, ZUWENA wa Diamond. Yeye ndio yuko Simba, yani nahisi kama karogwa kule. Namwambieni ZUWENA, amieni Yanga kule kuna sukari, kuna utamu. GSM ana hela kuliko Mo. Mo ana hela anazidota na Mr Nice. Wewe muangalia mtu kama Yao Kouassi, angalia Aziz Ki. Huu mguso wewe sema gusa achia ni balaa. Sio kama nielewa. ZUWENA wa Diamond Platnumz kule kwa makoo umepotea. Umepotea, kuna wanaume wote anisi kule. Lakini Yanga.
Mbona umevaa fulana Mabatizoni? Hii inaashiria nini?
Kuna kampuni moja inauza mabati ambayo ina kibali cha serikali. Ukiweka bati lako mvua ingii kabisa, miaka 10 guarantee. Si mwingine, nimemsahau jina, anaitwa nani yule?
Mekdadi.
Yani ndo anasambaza mabati bora Tanzania, ndo bora. Ukinunua bati likaja ikaharibika ndani ya miaka 10, unikate vidole vyangu, alafu hivyo vidole pelekee mbwa mwenzako wale. Yani nakwambia ukienda kununua mabati kampuni nyingine utakuwa unaharibikiwa.
Mbona magumu hayo?
Nendeni pale Buguruni ukanunua mabati, wanakuletea mpaka kwako. Ni bati zuri, liko safi. Msumari unapigwa mpaka kwenye bati, mpaka msumari unashukuru. Jua lenyewe linashukuru. Watanzania nawaambieni ukweli, mabati haya ni bora, wanakuletea popote ulipo, yana tatizo. Haya ndio mabati. Na kutajia watu walionunua. Nendeni mkaangalie nyumba ya JSM. Lile bonge la jumba la JSM limeweka mabati ya nani? Mbona kama msahau jina?
Mabatizoni.
Tony. Tukimwangalia Ally Kamwe juzi kapiga zoni. Diamond Platnumz zoni, ZUWENA wa Diamond Platnumz kaweka zoni. Pamela wa Ally Kamwe kaweka. Chris Brown juzi kashuka na pipa lake la ndege. Kaja kanunua mabati zoni, kapeleka Marekani. Ndo sasa hivi kapata kibali. Jay-Z ile nyimbo aliyoimba ile nyimbo ya eti Jay-Z yule nani huyu? Huyu nani huyu alibaga aligadatu bye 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 aligadatu
In my life.
aligadatu so mawadi makote na jaso alike baba nani Pididi kanunua mabati zoni kaenda kuweka kwenye jumba lake. Sasa wewe ni nani Mtanzania? Mwenzako mwenyewe anasherehekea kaweka. Watanzania wote njooni mkanunue mabati zoni, ndio mukawekeni kwenye majumba yenu, yatapendeza. Hata kama ni nyumba ya udongo itaonekana ya dhahabu.
Unaambiaje wale Tanzania ambao wako mikoani wanahitaji kupata Mabati Zone kupitia kampuni ya Mabati Zone ya usambazaji na uuzaji wa mabati? Unawaambiaje namna ya kupata mabati hayo, inakuwaje kwa wao?
Kwanza waingie kwenye mtandao waandike, mbona jina nalisahau, Zoni Tanzania.
Zone Tanzania.
Popote pale mabati yanakufikia. Ukitaka kupanda basi panda basi, shuka Mbezi, pandeni daladala, shukeni Buguruni, utakuteni mabati. Kwanza pale pembeni ya dhahabu kuna vitabu za hili bati ni hatari. Hili bati ni konki, bati hatari. Hakuna bati kama hili Tanzania. Mabati yote feki. Mabati yote mnayoona feki, yote mnayoona bati peke yake Tanzania ni zoni, popote pale nakufikia wewe. Mpaka nani hapa nani huyu anakuja kununua bati na kitu cha kawaida. Davido kaja kununua bati.
Davido. Wao wenyewe waogope hao.
Hawaogopi. Ubaya ubwela, Emediali mwenyewe kaliweka.
Wanasema nikufikirie jako.
Mimi ndio kuja kulishangaza kabisa kabisa mpaka nikachoka. Bush. Bati zoni wa Tanzania. Nyoni mkanunue mabati zoni. Ni mabati bora nyinyi.
Kwa mtazamaji wa Miujiza TV, mimi naitwa Biva Phrase na huyo ni Shetani wa Yanga, lakini tulikuwa na ZUWENA Platnumz na hii ni Miujiza TV. Sawa kwa Instagram, Facebook, TikTok kama Miujiza TV. Kiruma ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Sadio kwa ikicha video mjongeo kupitia kilunga chako. Mpaka wakati mwingine, chao and put up.
Subscribe Miujiza TV.